Kuna mwanamke ambaye alitambulika kwa jina la Asia Ismail ama jina lingine Hapendeki Katembo Rashid. Yeye ni Mkongo, yaani mtu wa DRC na ana miaka 37. Anatuhumiwa kwamba aliwaiba watoto watatu ambao mmoja wapo anaitwa Pasco John ana mwaka 1.5, mwingine anaitwa Margaret Haiga ana miaka 3, mwenzake anaitwa Josephine Mlewa naye ana miaka 3. Watoto hawa walikuwa wakicheza nje ya nyumba yao. Kuna eneo linaitwa Shede, mtaa wa Mlumbani, kata ya Mkuyuni, wilaya Nyamagana na mkoa wa Mwanza. Sasa kwa sababu walikuwa wenyewe pale, huyu mama alikuwa akipita, baada ya kuwaona watoto akaenda akamchukua yule mtoto mdogo mwenye mwaka 1.5 ambaye anaitwa Pasco John na kumweka mgongoni na kumfunga na kitenge ama kikanga wanaita, na akaanza kuondoka, lakini akawachukua na watoto wengine wawili ambao nimewataja. Yule mama baada ya kuwachukua watoto wale, kwa kuwa ameshatembea kama mita 50 70 akiwa na wale watoto anaondoka nao. Sasa watu wakawa wanashangaa, hawamfahamu yule mama, lakini amewachukua wale watoto na ni wadogo. Kutokana na hali hiyo, wakawashtua au wakawaeleza wazazi, mama wale watoto ambao kutoka kule kuona watoto wao hawapo na wanaona wanaondoka na yule mama. Kwa wakapiga kelele, wananchi kusikia wakaanza kufuatilia, na wakati huo taarifa zikawa zimeshafika polisi. Polisi wakawa wamefika pale, lakini wananchi wakawa tayari wameshaweza kumkamata huyu mama akiwa na watoto na wakaanza kumpatia kipigo, lakini bahati nzuri askari kwa sababu walikuwa wameshafika pale wakaweza kuzuia na akamkamata yule mama akiwa na wale watoto pamoja na wale mama na kuwapeleka polisi, na sasa hivi upelelezi unaendelea ili kukamilisha upelelezi huu na baadaye kuweza kufikisha mtuhumiwa kwenye vyombo vya sheria mahakamani. Lakini zaidi ya hapo vile vile tutataka kuwashirikisha wenzetu wa uhamiaji ili vile vile waweze kupata uhakika huyu mama Kikongo anaishije hapa nchini, yuko kihalali ama ni wale ambao wameingia bila kihalali, na kwa nini waliwachukua watoto. Kwa hiyo hili tatizo ama shauri hili tulifanyia upelelezi ili tuweze kukamilisha kufikisha mahakamani ili sheria zichukue mkondo wake.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.